Jamani, kwani wasiwasi wa Sonia baada ya kumwona mganga ni nini? Kwa sababu alikwenda kwa mganga akaomba dongoso na hatimaye leo face to face akiwa na rafiki yake ambaye ni mme wake. Patamu hapo. Yaani nafikiria kwamba Sonia anatamani ni kama akimbie, miguu iguse kisogo, ajikwae halafu pua idundie kwenye miba. Patamu hapo. Nitakwambia kwa nini Sonia ana wasiwasi mzito, lakini katika yote nimefurahi sana kuona Mama Karobo amedungwa kofi moja matata, inaitwa kofi atasa. Atasa! Yaani ningekuwa ni mimi Baba Karobo ningemchapa kofi mbili pa pa, halafu namwambia sasa tulia nikwambie ukweli kwamba wewe sio mwanamke ambaye unafaa kuolewa na mimi. Yaani ilipaswa nisikuoe kabisa, laiti ningejua ningekuacha kabisa. Lakini jambo la pili, Karobo jinsi ambavyo amerudisha kumbukumbu, nimeenjoy sana, na hapa nichukue nafasi kumpongeza Kichupa au Kisoda pamoja na Mdoli kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Sasa hebu tujuane ni kwa namna gani umefurahi baada ya kuona Karobo kumbukumbu zimemrejea na namna ambavyo Mdoli na Kichupa au Kisoda wamepambana kuhakikisha kwamba kumbukumbu zinarudi, bila kusahau jinsi ambavyo Mama Karobo umepigwa kofi moja matata, kofi linaitwa atasa. Umefurahi vipi? Hebu share nami kwenye comments hapo chini uniambie namna moyo umepata faraja. Lakini pia sijafurahishwa na kitendo ambacho Mama Remi amekifanya, kinaumiza. Yaani kweli mama mkwe ya kupiga magoti kumwombea msamaha binti yake, hii imeniuma sana, kwa sababu yani inafika wakati Remi matendo ambayo anayafanya na vile ambavyo mama ana react ni vitu viwili tofauti sana. Ila kwa akili ya Remi nitakwambia kitu ambacho huyu mwanamke anacho, yani ni mbaya, sikwambie mtu. Anyway, leo kutoka kuna concept nne madhubuti ambazo tutakwenda kuzichambua kwenye hii series. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha tuzame kwenye concepts madhubuti sana. Tukianza na concept ya kwanza juu ya hofu ya Mama Karobo kuweza kumwona mganga, ipo hivi. Kumbuka mganga na Hans ni marafiki. Kwa hiyo hofu ambayo imemuingia Mama Karobo ni pale ambapo anawaza, mfano yale masharti ambayo nilipewa nikakosea, maana yake Hans anaweza kuingia katika wakati mgumu sana, even hata kwa ndondocha. Sasa issue inakuja, mganga amefika eneo la tukio na kumkuta rafiki yake ambaye ni Hansi ana mchumba mpya ambaye ni Sonia, na Sonia huyo ndiyo yule binti ambaye alikuja kwa mganga ili ampate huyu mtu. Je, mganga atakuwa tayari kumwona rafiki yake mzuri anaingia katika hali ya kuwa msukule au labda na kuwa ndondocha kupitia huyu mke ambaye anataka kumuoa? Hili ni jambo ambalo Sonia linampatia wasiwasi sana, kwa sababu hawezi kukubali. Maana yake michongo yote lazima itakwenda vibaya. So possibility kubwa ni kwamba Sonia anaweza akamvuta pembeni mganga na kuzungumza naye kwamba ukiniharibia lazima na mimi nitakuharibia tu. Sasa hapa ndipo kunazaliwa vita nzito ambayo sidhani kama mapigano yake yanaweza kuita ni vita ya nne dunia au vita ya sita ya dunia. Lakini kwa namna ambavyo Mama Karobo kina mramba, hii ni tamu sana. Sijajua mwafaka wa kupigwa kofi na Baba Karobo ilishia wapi, lakini mambo yanakosonga ni maneno mno. Sawa eh? Yes. Then concept ya pili, situation ya pasta na mke wake ni situation fulani ambayo nimeipenda kwa sababu imefika tamati, mke ameelewa namna ambavyo mme wake amemwambia kwamba Karobo tayari amesharejesha kumbukumbu na ni possible hivi karibuni Karobo anakwenda kuonana na nani? Na baba yake. Lakini lazima tumtilie mashaka huyu mwanamke. Ni kweli yu tayari kuona Karobo anarudi kwa baba yake, ingawa nafikiri nilikwambia zamani kidogo kwamba kwa mujibu wa situation ya mchungaji na mke wake, yes, hawakufanikiwa kuwa na mtoto. Nilishasema inawezekana hiki kitu kama mtakulisahau, lakini nilikwambia mapema kabisa wakati tunafanya uchambuzi kwenye episode fan, nikasema huyu pasta na mke wake watakuwa hawakupata bahati ya kupata mtoto. Kwa hiyo walimuita Neema kwa sababu amekuja kipindi ambacho wao walikuwa na majonzi sana. Sasa pasta ameonekana kuachilia moyo, lakini mwanamke sawa na yeye amekubali, lakini kama ipo kishingo upande hivi. Hebu tushauriane, huyu mke wa pasta mnamuelewa kweli? Inawezekana amekubali kishingo upande na yupo na plani matata za kuweza kumzuia Karobo asiende kumface ama kuonana na nani?
na baba yake. Hilo weka kwenye akili, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaweza kutokea next episode ili kuchachua namna ya Karobo ambavyo anakuwa ni very female based actress. Lakini jambo la tatu au concept ya tatu, kwa kweli kitendo ambacho mama mkwe wa Rahasa kwa maana ya Mama Remi amekifanya, kumpigia magoti na kumwomba msamaha kwa ajili ya binti yake, kinaumiza sana. Unajua kwenye maisha ya kawaida ukikutana na situation kama hii, yani sijui unaweza ukasemaje. Unajua itafika wakati hata ukishauriwa na mama mkwe kwamba huyu binti yangu kwa staili alionayo au kwa maisha au kwa matendo alionayo, hata ukimwacha kwangu ni sawa, kwa sababu atakupotezea muda. Inabidi kumshukuru na kumpenda sana. Ila kwa akili alizonazo Remi, sina hakika kama amefanya hivi akiwa na maanisha. Kizito amesema hata kama amepigwa ngeu, lakini bado atahakikisha kwamba Rahasa na mke wake Remi hawawezi kudumu kwenye mahusiano ambayo wapo nayo. Hii ni mbaya sana kwenye maisha. Ukitaka kumove on, mimi nafikiri Remi ndiyo mwenye sauti kubwa ya kuweza kumzuia Kizito kwa namna yote ile ambayo atahitaji kuifanya, lakini inawezekana Kizito ana moyo wa kulipiza kisasi kwa Rahasa kwa kile ambacho amefanyiwa. Hivyo mashaka na wasiwasi mkubwa unakuja kuibuka kwa sababu hatujui dhamira kubwa ya Kizito pale ambapo ataambiwa kwamba, amini atakapoambiwa na Remi, mimi sihitaji kuwa na wewe, nataka nibaki na Rahasa. Kizito ataamua nini? Anaweza akafanya maajabu makubwa sana. Na kwenye maisha ya kawaida mimi nafikiri tujifunze zaidi kuliko kupata story ambazo zinapita pasipo kuteki concepts. Lazima tujinoe akili ili tukae sawa kwenye maisha. Tukimalizia concept ya mwisho kuhusu Kizibo na Fashion, nina hakika Kizibo atakuwa ametoka kwa Mr. Mziki na alikuwa kufanya nini? Kizibo yawezekana atakuwa alikuwa kumpatia mapenzi mjarabu Mr. Mziki, na sina hakika kama Kizibo amerudi akiwa salama. Yani uendi kwenye geto la mwanaume halafu wewe, si haiwezekani. Yani binti uende kule kwenye geto la mwanaume urudi usiku alafu mniambie mlikuwa mnapiga story mnaangalia movie za Tom na Jerry, sina hakika. Hapo lazima kuna namna imefanyika. Kizibo ameweza kupata kile ambacho alikuwa amekifuata kule. Sasa ni wajibu wa Fashion kuweza kuamua kwenda kwa nani? Kwa Nasra. Na bahati mbaya ni kwamba Nasra yupo kwenye wakati mgumu. Mr. Mziki ameahidi kufanya tukio baya. Je, kwa mara nyingine tena nawauliza, Fashion atakuwa salama? Binafsi napata mashaka mazito na nimewaza sijapata majibu kwa namna yoyote ambayo imefanyika. By the way, series inazidi kuwa ya moto, lakini kuna watu muda mrefu hawajaonekana na hatujui. Anyway, inawezekana tutakuja kuwapia kwenye next episode, kwa maana ya kwamba hatujamwona Kibelenge, hatujamwona Pasa na Martin wameweza kupeperuka ghafla. Anyway, tunatamani kuona katika nafasi fulani kwa sababu tumeamiss na uwepo wao ni mchango mkubwa kwenye mwenendo wa series jinsi ambavyo inakwenda. Sasa drop comment yako uniambie ni kipi kimekufurahisha siku ya leo na ni kipi ambacho kimekuhuzunisha. Binafsi mimi situation ya Mama Remi kumpigia magoti Rahasa imeniuma sana. Nimefeel kwamba hii situation sijawahi kuiona, lakini sijajua. Unajua ni situation ngumu sana. Yaani mama mkwe kupigia magoti mkwe ili akuombe msamaha kwa ajili ya binti yake. Hii ni nzuri na inafundisha sana kwenye maisha. Kama hujajifunza basi ni wewe utakuwa kutokujifunza, lakini enyi wanawake tumieni akili zenu vizuri ili na sisi wanaume tuishi nanyi kwa akili. Mimi Timothy sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.